Taifa linapowekeza katika elimu kwa vijana na wananchi wake, linajenga na kuimarisha kizazi cha sasa na baadaye, na wala si kuwa na ufahari wa kujenga majumba na kununua vitu vya thamani viharibikavyo ndani ya muda mfupi. Ni vyema kuwekeza katika elimu ili kujikwamua na umaskini na kuimarisha nguzo ya taifa lolote ambayo ni rika la ujana. Hivyo, elimu tuipatayo ni mradi wa kudumu wa taifa na kwa maslahi ya nchi. Huku shule kama Feza zikiwekea mkazo katika elimu, kwani kila mwaka ni moja ya shule inayoingia 10 bora katika ufaulu wa wanafunzi wake. Mwalimu mkuu wa Feza aelezea namna shule yake ilivyofanya vizuri haswa katika somo la hesabu, somo ambalo watu wengi wakifahamu kuwa ni somo korofi.
Tunashukuru kwamba mwaka huu skuli yetu kwa Zanzibar imeweza kuwa ya kwanza katika kategori yake. Kwa Tanzania imekuwa ni ya pili kwa Tanzania nzima katika kategori yetu hiyo. Lakini safari hii tuna somo ambalo limeingia kwenye 10 bora, somo la hesabu. Kwa Tanzania nzima somo letu la hesabu limekuwa ni somo la 8 na nafasi ya 8 kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa mara nyingine kama skuli tumejitahidi, lakini matunda haya kwa kweli ni jitihada za hawa walimu hawa. Ndio maana mimi nikaomba ipangilie ratiba yako walimu hawa kama ilivyokuwa kwa yule mwanafunzi. Mimi nilikuwa nataka wapate fursa, iwe ni heshima kwa wao kukutana na Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Naamini itakuwa ni motisha kwa wao kuendelea kwa matokeo mazuri kama haya, wakijua kwamba matokeo haya si ya Feza tu, ni ya Zanzibar vile vile, na hata wizara inatambua ambacho wao wanakifanya kwa niaba ya nchi nzima. Lakini vile vile tunaamini itakuwa ni motisha kwa walimu wa shule nyingine vile vile. Lakini na kwa wanafunzi na kwa wazazi na kila mtu ambaye kwa namna moja nyingine anahusika katika sekta hii ya elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi kwa mara nyingine nishukuru kwa kutupa nafasi kama hii, na tunaendelea kushukuru kwa ushirikiano ambao tunaupata kutoka Wizara ya Elimu. Bila ushirikiano huo basi sisi tusingekuwa na jitihada ya kujituma na kufanya vizuri.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mwalimu Abdallah ameishukuru shule ya Feza kwani wamekuwa bega kwa bega na wizara hiyo.
Kwa hakika skuli ya Feza imekuwa mmoja katika washirika wakubwa wa Wizara ya Elimu katika skuli za binafsi, kwani tumekuwa nao mara kwa mara, tumekuwa tukishirikiana bega kwa bega. Mheshimiwa, tukikumbuka nyuma hapa tulikuwa na swala lile la visima ambapo tulikuwa tunashirikiana na wenzetu Time to Help pamoja na skuli ya Feza kwa pamoja, ambapo si haba tumechimba visima katika sehemu mbalimbali ya Unguja na Pemba. Lakini katika vikao vyetu mbalimbali tunavyovifanya hapa wizarani vinavyowahusu skuli binafsi, basi skuli ya Feza ni moja katika skuli ambayo inakuwa mstari wa mbele kuja hapa na kusikiliza ule wito wa wizara, na kila mmoja akatoa mawazo yake na michango yake katika kuendeleza sekta ya elimu.
Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma amewapongeza shule ya Feza kwa kazi nzuri wanaifanya. Pia kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar amempongeza mwalimu aliyelitoa kimasomaso somo la hisabati kwa upande wa Zanzibar na taifa kiujumla.
Chanda chema huvikwa pete. Ya, ni kweli kwa sababu mtu anapofanya jambo zuri haina maana kwamba labda wengine watanuna, acha wanune kwa sababu yeye anastahiki. Na waona pa uzuri manake hata kama mtakuwa 10 lakini kuna mmoja atakuwa wa kwanza. Na ndio tunasema kwamba hata hizo division ones huwa zinapishana. Kuna mwingine atakuwa yuko mwisho lakini bado yeye anasomeka ni division 1, lakini ana pointi ngapi? 11. Mwenzio ana pointi 3. Lakini mwisho wa siku wote ni division, lakini kuna mmoja atakuwa yupo juu. Kwa Mwalimu Marijani hongera sana. Zaidi ya sana tunakupa hongera sana. Na nizungumze kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunapenda kukupongeza kwa dhati kabisa Kwa ushindi ambao umeipatia Zanzibar. Maana huo ushindi sio wa fedha peke yake, fedha maana fedha da ipo, lakini hii ni ya Zanzibar. Kwa maana kama ipo Zanzibar, sifa ni kwa Wazanzibari. Na bahati nzuri sana kwa sababu mwalimu amepata sifa hii kutokana na mashirikiano ya wanafunzi pamoja na wazazi ambao wanakupatieni. Kwa maana wazazi hao ni wazazi wa Zanzibar. Wanafunzi ambao wanasoma ni Wazanzibari. Wanapofaulu tunapojinilabu kwamba wanafunzi wetu wamefanya vizuri, wanafunzi wa Kizanzibari. Fedha tunaposema imefanya vizuri, imefanya Zanzibar.
Kwa upande wa mwalimu ambaye somo lake limefanya vizuri, Marijani Idi Nyindu, ameelezea siri ya somo lake kuingia 10 bora kitaifa.
Somo la hisabati tumejitahidi kwa mwaka huu, tumeingia katika nafasi ya 8, ambapo pia si jambo dogo. Kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuangalia, inaonekana shule za bara ambazo ndo zile Feza Boys na Girls na nyinginezo ambazo ni zote ambazo nazifahamu kubwa, katika somo la hisabati tumewapita. Sijaangalia masomo mengine, ambao ni kitu ambacho kimenipa faraja kwa kweli, kwa sababu nilikuwa naangalia timu yangu ya wanafunzi nikawa nahisi kwamba hatutoweza kufanya maajabu, lakini imeonekana kwamba inawezekana. Kwa hiyo kama inawezekana kwenye somo hili la hesabu, basi naamini pia inawezekana katika masomo mengine. Lakini kitu ambacho pengine kimepelekea mpaka jambo hili likawezekana, mimi naamini ni kwanza kabisa ni jitihada ya uongozi wa shule, lakini bila kusahau support ambayo nimekuwa nikipata kutoka kwa walimu wenzangu. Kuna Mr. Rahil, kuna Mr. Samuel hapa, kuna Mzee Rajab, kuna second wetu Mr. Yusuf, Mr. Mutabuz. Hii kazi ni teamwork, yani inawezekana inaonekana ni somo moja limetokea, lakini huku nyumba behind the scene kuna mambo mengi kabisa. Lakini pia kuna jitihada binafsi za wanafunzi na jitihada pia za mwalimu, na naamini kwamba mipango ambayo tulikuwa tumejiwekea imekuja kuzaa matunda. Tulikuwa tuna mipango mingi, miongoni mwayo ilikuwa ni kwamba tulikuwa tuna mitihani ya mara kwa mara, tulikuwa tukiwa na mitihani ya kila baada ya wiki mbili, walimu watakuwa ni mashahidi hapa, na ilikuwa ni ngumu kwa mara ya kwanza, lakini tukawa tumejizoesha. Kwa hiyo after kila 2 weeks tukawa tunahakikisha tunafanya mitihani ambayo ni kwa kiasi fulani kama nalazimisha wanafunzi wasome, yani haina namna jinsi, itabidi usome.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni kweli hisabati ni somo korofi? Tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.